Bwana, nimeanza na mazoezi ya kukimbia kimbia mtaani huko. Nikasema nipate pate kidogo hewa ya Mungu, kwa kukimbia kidogo nitotoe mafuta, alafu nije gym. Na leo nipo gym moja inaitwa POB. Hii gym ipo opposite na Calabash Bar kama unaelekea Mlimani City ukiwa unatokea Mwenge upande wako wa kushoto, lakini ukiwa unatokea Mlimani City kama unakuja Mwenge ni upande wako wa kulia, karibu kabisa na kanisa la Kakobe. Utaona kuna gorofa moja hivi hapa limeandikwa POB Fitness and Health na vitu kama hivyo. Na mimi leo nimekuja hapa kwa ajili tu ya kufanya mazoezi ya kujishughulisha, na sasa naenda kufanya mazoezi ya aerobics. Hapa ndo napita, kuna mazagazaga kibao. Hivi ni baadhi ya vyumba tu vya mazoezi ambavyo unaviona, ambao kuna matrainers wanafanya, lakini sisi tunaendelea. Lengo langu ni kuhakikisha mwaka 2021 wewe kama mtazamaji wangu, wewe ambaye unaniangalia Spesho Kabwanga, uweze kuenjoy na mazoezi. Na kuingiza chumba hiki hapa. Chumba hiki ndio wanakofanya mazoezi ya aerobics. Na ndipo ambapo mimi naenda kuungana nao. Call me Spesho Kabwanga mpaka nitakaposema bye bye.
Baada ya kutoka kufanya mazoezi ya aerobics, sasa nimekuja upande mwingine ambao ni upande wa watu kuweka misuli sawa. Kama unavyojua, aerobics ni mazoezi ambayo yanafanyika kwa mtu kuweka mwili wake safi, at least kila kiungo cha mwili kikae safi. Lakini humu unaona kuna vyuma vyuma kibao, kuna matairi kibao, watu wanafanya mazoezi ya kukata vitambi, wengine wanakimbia, wengine wanakula wananyanyua vyuma. Na ngoja niongee na wadau ile tatu. Mambo mzima?
Poa poa. Mzima kabisa.
Naona umeenjoy.
Sana.
Okay, nilikuwa na kwenye aerobics kule. Kwa nini umeamua kuja kufanya mazoezi kwanza?
Hivi kwanza unajua hivi leo birthday yangu, hivi unajua?
Wow, happy birthday, happy birthday.
Alafu unajua na miaka mingapi?
Ehe.
43.
Bwana, ukawa na miaka 25 hivi. Anyways, kwa ajili yako naomba nikuimbie kidogo. Dada nani?
Dada Maznat.
Okay. Jamani, Maznat. Leo nitakwambia kwani nimekusahau kweli? Haiwezekani. Jamani, huyu ni Maznat, ni jirani yetu kabisa pale Clouds Media Group. Ukifika pale kituo kinaitwa kwa Osama na pakipaki bajaji kwa mbele hivi utaona kuna watu wanafanya makeups, wanafanya urembo urembo kila kitu. Kwa wasiomfahamu ndio maana nimeuliza jina, anaitwa Dada Maznat, mtaalamu na mistress kabisa wa masuala ya urembo Tanzania kwa sasa. Kwa heshima yake naomba nimwambie happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Maznat. Anyways, mimi sijui sana kuimba, mimi na sauti sana ya kuongea kama hivi. Dada Maznat, sitaki kukuuliza sana siri ya mafanikio yako ya kuonekana kijana kwa sababu nimekuona kwenye mazoezi. Waambie wale ambao wanakutazama nyumbani sasa hivi, kwako wewe mazoezi ni kitu gani?
Mazoezi ni kitu muhimu sana kwenye maisha yangu. Kama unakula, kama unaamka unapiga mswaki, kama una nguvu, fanya mazoezi. Mazoezi yanalipa. Yaani mimi kila ninapokwenda, kila ninayekutana naye ananiuliza, mbona huzeeki? Nimekujua miaka 10, 15, 20, mbona huzeeki? Ni kwa sababu ya kufanya mazoezi. Mazoezi yanafanya unakuwa na afya. Binafsi, mazoezi yananisaidia nisiumwe. Yaani siumwi kabisa.
Una muda gani mpaka sasa hivi hujaumwa?
Na muda mrefu sana. Nadhani kama miaka 5 hivi sijaumwa. Sisumbuliwi na chochote.
Na mara mwisho uliumwa nini?
Niliumwa kama viflu-flu, ugonjwa wa mapenzi nini.
Okay. Leo Maznat ananifungulia kwamba mafua ni ugonjwa wa mapenzi. Anyways, tuendelee.
Yes. Kwa hiyo mazoezi yanasaidia sana. Watu wanaona kama mazoezi labda ni gharama. Lakini kwa mfano kama hapa POB, unalipa laki kwa mwezi. Hiyo laki ukiumwa unaenda hospitali unatumia zaidi ya hiyo na unaweza kuumwa hata mara 3 kwa mwezi. Kwa hiyo mimi mazoezi yananipunguzia gharama za matibabu. Unaona, kwa sababu siumwi. Alafu mazoezi yananisababisha nivae nguo zangu za all time. Yaani nguo ya mwaka 2013 naivaa 2021.
Okay.
Yes. Kwa nini? Kwa sababu mazoezi yananifanya nabaki fit, nabaki na mwili wangu ule ule wa kila siku. Kwa hiyo siingii gharama za kununua nguo kila siku.
Okay. Watu wengi wanasema ukiwa mtu wa makeup sana, sometimes hata ukifanya mazoezi ngozi yako inafika kipindi inakataa, lakini wewe unaona bado uko smooth vile vile.
Yes.
Hebu nipe siri ya mafanikio.
Naomba sasa nikwambie kaka yangu. Ukifanya mazoezi unatakiwa uambatanishe na matunda kwa wingi, uambatanishe na maji ya kunywa kwa wingi, uambatanishe na multivitamin, yani vitamin C, vitamin B complex. Asubuhi ukienda jogging unapata jua la asubuhi, vitamin D. Kaka, ngozi saa ngapi itaharibika?
Okay. Wewe kwa siku unafanya mazoezi masaa mangapi?
Mimi kwa kweli najitahidi isiwe chini ya masaa 2, masaa 1.5. Mazoezi yangu mara nyingi yanakuwa ni morning crew. Nakujaga asubuhi kuanzia saa 11 napiga zoezi, nafanya aerobics, napiga chuma kidogo, siku nyingine naenda barabarani napiga roadway kidogo, saa nyingine nafanya hiking Morogoro wapi wapi na nafanya hiking, yes, nafanya hiking.
Yeah, Morogoro nini? Okay.
Kwa hiyo mimi nabadilisha badilisha mazoezi kwa sababu kufanya mazoezi ya aina moja muda mrefu unaboreka, lakini ukichanganya unakuwa uboreki. Kwa hiyo inakuwa kama lifestyle.
Okay. Labda nikwambie tu kuna wengine kila siku wanakuwa wanajiuliza hivi Dada Maznat nitampata wapi? Mbona kama anakuwa mgumu kupatikana hivi? Mbona mimi nikupe siri moja tu. Njoo hapa POB utakutana naye kiurahisi kabisa bila kutumia gharama yoyote, bila kutumia connection ya mtu yoyote. Asante sana Dada Maznat. Ngoja niendelee kuzunguka kidogo nipate kuweza kuona. Bro, mambo vipi?
Salama salama.
Uko fresh?
Niko fit kabisa.
Sogea kidogo. Naomba kwa wanaokutazama wakufahamu wewe ni nani kwanza.
Mimi naitwa Cletus Shirima, fanya mazoezi katika hii sehemu inaitwa POB Fitness Club.
Okay. Yeah. Sasa Shirima, niambie. Wewe kwa siku unafanya mazoezi masaa mangapi?
Mimi kwa kweli kwa siku nafanya mazoezi si chini ya masaa 2 kwa siku, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Nafanya asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 1 na jioni kuanzia saa 12 mpaka saa 1.
Okay. Labda kwa sasa hivi tangu uanze kufanya mazoezi ni kipindi cha muda gani unafanya? Miezi 6, mwaka, miaka 2, miaka 3?
Mimi kwa kweli nimeanza kufanya mazoezi toka mwaka 2013 katika eneo hili hili baada ya kuwa na uzito mkubwa sana.
Kwa hiyo baada ya kuona kwamba hali yangu inakuwa sio nzuri, ikabidi nianze kufanya mazoezi na pia na kupangilia vizuri vyakula vyangu. Nilikuwa na kilo kama 88, lakini sasa hivi nina kilo 63, 64, zikizidi 65, kwa hiyo nakuwa nacheza hapo kwa miaka 6 sasa.
Okay. Na hujawahi kuacha mazoezi hata siku moja ndani ya miaka 6.
Sijawahi kuacha mazoezi kabisa. Kwanza nikiacha mazoezi najisikia kabisa siko vizuri, at least mara napumzika sana sana Jumamosi na Jumapili au Jumapili, lakini siku nyingine lazima nifanye mazoezi.
Ukiacha la kupunguza kilo, naomba faida nyingine mbili ambazo mtazamaji wangu akiangalia aweze kuhamasika naye kuja kufanya mazoezi. Maana tumesema mwaka 2021 ni mwaka wa kuondoa vitambi, ni mwaka wa kuleta afya.
Okay. Kwanza kabisa kufanya mazoezi na kuepusha wewe kupata magonjwa mbalimbali kama sukari, pressure na vitu kama hivyo, wanasema high blood pressure, kwa sababu muda wote unapokuwa unafanya mazoezi unafanya mwili wako uwe active na kutumia muda wako mwingi kufanya shughuli za maendeleo badala ya kutumia muda wako mwingi kwenda hospitalini kupata tiba mbalimbali, unakuwa fit masaa yote. Kwa hiyo pamoja na kwamba inapunguza uzito, lakini inakuepusha na wewe kwa magonjwa mbalimbali yasikupate pamoja wewe na familia yako.
Okay. Huyu bwana ni Bwana Shirima, rafiki yangu mpya ambaye nimekutana naye hapa POB Gym na marafiki wengine sana ambao nimekutana nao hapa. Na labda nikwambie tu, ukitaka kufika POB Gym jijini Dar es Salaam, ukiwa unatokea Mwenge jijini Dar es Salaam, iko upande wako wa kushoto kama unaelekea Mlimani City, kuna jengo fulani la ghorofa opposite kabisa au mkabala kabisa na ilipo Calabash Bar. Lakini kama unatokea Mlimani City, basi ukifika hapo Calabash, wewe vuka barabara, tutaona jengo limeandikwa POB Health and Fitness. Uje hapa tufanye mazoezi. Nitakuwa napita katika gym mbalimbali Dar es Salaam nzima, na hata nikimaliza naelekea mikoani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wote wa Dar es Salaam, wa mikoa mingine, wa jijini Dodoma makao makuu, wa Mwanza na sehemu nyingine zote ambazo wanahakikisha kwamba tunaweza kufanya mazoezi, basi mimi nitakuwa nawapitia. Lakini si nitakuwa nazunguka gym tu peke yake. Wale ambao mnafanya mazoezi mtaani pia mjiandae, wale wenzangu wa jogging pia mjiandae.
Mikono mbili, mikono nyuma. Moja, start number. Moja. Namba mbili. Tatu. Moja, mbili, tatu. Nne. Moja, mbili, tatu, nne. Namba. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Sita. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Saba. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Kamera. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane. Kamera tena. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa. 10 tena. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa. Single kumi, single kumi. Single kumi, single kumi. Moja, mbili, tatu. Weka mikono hapa nyuma. Tunaanza tena moja. Weka hapa nyuma. Twende single. Single. Moja inahesabika, mbili, sita, tatu, tatu. Weka nyuma. Tatu, mbili, moja. Twende single. Moja, tena, mbili, tena, tatu, tena, nne, tena, tano, tena, sita, tena, saba. Ongeza. Nane, tena, tisa. Moja mwisho. 10. Nice. Tatu.
Baada ya mazoezi ya aerobatics tumemaliza, tukafanya mazoezi ya tumbo. Umeweza kuona kule upande wa pili wa gym kuwa vyuma kule watu wanafanya. Lakini mazoezi yote ambayo tulikuwa tunafanya, huyu ndio bwana ambaye au trainer ambaye alikuwa nyuma ya mazoezi hayo. Bwana mambo vipi?
Poa kabisa.
Kwa faida wanaokufahamu, ungewatambulisha unaitwa nani na unafanya nini hapa?
Ya, naitwa Brownie Likoko, ni trainer wa mazoezi ya aerobics. Nafundisha cardio, nafundisha taibu, nafundisha na impact kwa ajili ya afya za watu ambao wanatara.
Okay. Tangu nimefika hapa mpaka muda huu unaondoka, hakuna hata dakika moja ilionyesha kwamba darasa lako limepumzika hata kidogo, na wote wanaondoka wakiwa wametabasamu. Hem, tuambie siri ya mafanikio ya mazoezi yako.
Siri ya mafanikio ni kuangalia darasa lako nyuma kuna nani, sababu kuna beginner, kuna watu ambao wameanza mazoezi muda ambao wanajua. Kwa hiyo unaenda na challenge ya beginner. Ukiona beginner anashindwa kufanya mazoezi ambayo ya watu wanaojua, unabadilisha formula, unaweka formula ambayo kila mtu atafanya mazoezi. Wakati unafanya mazoezi unaangalia pia klasi yako nyuma inaendaje. Kama unaona klasi inaenda tofauti, basi unabadilisha mazoezi, mradi wote wafanye mazoezi na wote waenjoy mazoezi.
Naomba tip kidogo kwa ambao wako nyumbani wanatutazama sasa hivi, kwamba hata akiwa nyumbani afanye mazoezi gani kulingana na haya ambayo tuko tunafanya ili mwili wake uweze kukaa sawa. Naomba tip tatu tu.
Ya kwanza, afuatilie YouTube, kama anaweza kuangalia YouTube zile workout ambayo za kawaida, kwamba hata nyumbani akiwa anaangalia anaweza kuzifanya. Ya pili, kutafuta trainer ambaye labda ataweza kumfahamu, mkolu amwelekeze kitu gani ambacho anaweza kufanya. Ya tatu ni kujituma, sababu unavyokuwa peke yako nyumbani Uwaga kama utaweka seti 5 utashindwa kufanya. Kwa hiyo ni kujituma na kuangalia challenges za watu ambao wanaingia gym, na wewe unapata moyo wa kuweza kufanya ukiwa nyumbani.
Okay, hayo ni machache tu kutoka kwa trainer wetu wa leo, lakini nataka nikwambie trainer Coco, alright?
Yes, Brown.
Okay, Brown Coco. Kutoka kwa Brown Coco, hayo ni ya kwake ya leo, lakini labda nikwambie tu ukitaka kumpata Coco kwa urahisi na uweze kuenjoy mazoezi kama sisi ambavyo tumeenjoy siku ya leo, wewe njoo hapa POB Gym hapa opposite na Calabash, karibu kabisa na kanisa la Kakobe. Ukifika hapa wewe ulizia tunamtaka Brown Coco, alafu tuweze kuenjoy mazoezi pamoja. Wengine wanasema mazoezi yanaumiza, lakini kuumia ni moja ya kujifunza, na mwili ukishakaa sawa utaenjoy sana kile unachokifanya na mwili wako utakushukuru hapo baadaye. Mimi naitwa Spesho Kabwanga.